Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaangalia, bado tunaendelea na kuitadabbur na kujifunza rasail ambazo kwamba zimo katika suratu Al-Hujurat. Katika darasa ya mwisho ndiko bado sina hakika kwamba je, nitaendelea darasa ya sura, nitaendelea na sura hii au tutakwenda katika kitu kingine, lakini nahisi kwamba bora tuendelee kwa sababu bado iko aya ambayo kwamba ni muhimu sana, na taban Qur'an yote ni muhimu, lakini kwa zile maudhui ambazo kwamba tunakwenda nazo ambazo kwamba zinahusiana na jamii ya Kiislamu na maisha yetu ya kila siku. Tupo katika aya 17 ya Surat Al-Hujurat. Aya hii inazungumzia masala muhimu sana katika jamii, nayo ni masala ya kusumbulia, kumpa mtu kitu halafu kasumbulia. Ndugu Waislamu, kwa hakika huu ni ugonjwa ambao umo katika jamii za Kiislamu, ambapo kwamba Waislamu wengi hatujui athari za kitu kama hichi, kwamba unaposumbulia ule ujira wako wote unakuwa umeukata, umeuangusha. Si hivyo tu, bali kusumbulia kwenyewe ni katika madhambi makubwa ambayo kwamba yanampeleka mtu katika moto wa Jahannam, wal billah. Hii kusumbulia, neno kusumbulia kwa Kiarabu linaitwa alman. Alman, na asili ya neno hili alman maana yake ni kukata, kana kwamba yule ambaye kwamba anasumbulia inakuwa ujira wake ukata. Ndio maana utakuta katika aya za Qur'ani kadha wa kadha Mwenyezi Mungu akisema innal ladhina amanu wa amilus salihat lahum ajrun ghairu mamnun, wale ambao kwamba wameamini na kutenda mema basi wana ujira ambao kwamba haukatiki. Ile mamnun ni neno ambalo kwamba linatokana na man, kukata. Kwa hivyo hawa wao wanatenda mema, ujira wao haukatiki. Na Mtume sallam anaambiwa wa inna laka la-ajrun ghairu mamnun, wewe una ujira ambao kwamba malipo hayakatiki. Kwa hivyo mwenye kusimbulia anakuwa anaukata ujira wake kwa sababu ya kusumbulia kwake. Aya ambayo kwamba tunaizungumzia leo inasema yamunnuna alaika an aslamu, kwamba wanakusumbulia wewe kwa sababu ya kusilimu kwao. Wamepokea Uislamu, basi tena wanakuja kukusumbulia wewe. Qul, sema, la tamunnu alayya islamakum, musinisumbulie kwa sababu ya kusilimu kwenu, musinisumbulie Uislamu wenu mimi. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani, bali Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anakusumbulia nyinyi kwa sababu ya kukuongozeni katika imani, kwa sababu kila kitu ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ukisilimu basi Mwenyezi Mungu ndiye akakuwafikisha katika Uislamu. Na kila neema kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, wama bikum min ni'matin famin Allah, kwamba kila neema ambayo kwamba mnayo basi neema hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndiye aliyokupeni. Inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kujiendesha mwenyewe. Kwa hivyo kusumbulia, labda ukitizama katika neno, katika akili ya kibinadamu ya dhahiri, utaona kama ni kitu chepesi hivi, lakini si chepesi, kwa sababu kuna mambo mawili ndani yake mabaya. Mambo mawili mabaya. Jambo la kwanza ambalo kama ni baya limo ndani yake ni kwamba unaposumbulia kana kwamba umekataa tauhidi, kwa sababu wewe umejinasibisha na wewe ile neema, kana kwamba wewe ndio mwenye uwezo wa kutoa ile neema, ilhali mwenye uwezo wa kutoa neema yote ni Mwenyezi Mungu, kama aya tuliyosoma inavyosema. Kwa hivyo unasumbulia kana kwamba wewe ndio bingwa, ndio hodari wa kufanya kile kitu. Kama si mie huyu basi angekuwa taabani, nilimsaidia hichi, nilimpa hichi, au kaambia mwenyewe vile vile nilikupa hichi mimi, ushasahau wewe, nikakufanyia hivi, nikakufanyia hivi. Sasa hivi imekuwa nini Unapanda juu kichwa sasa hivi Kwa hivyo huu ni kusumbulia ambapo kwamba hakutakiwi katika Uislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza, mwenye kusumbulia kana kwamba inakuwa yeye anajifanyia ile hodari, yeye ndo mwenye uwezo, yeye ndo mwenye kutoa riziki, yeye ndo mwenye ndo tajiri, Wakati yote hayo ni makosa. Lakini pia kiko kitu kingine ambacho kwamba ni kibaya vile vile katika kusumbulia, ambacho kwamba ni katika kabair adh-dhunub, katika madhambi makubwa. Kipi? Yule unayemsumbulia unamuudhi Muislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina, kwamba wale ambao kwamba wanawaudhi Waislamu wanawake na wanaume bila ya dhambi yote ambao kwamba wameichuma, wanawaudhi tu, basi hao wamebeba mizigo mikubwa na madhambi makubwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jihadhari kwanza na kumuudhi Muislamu kwa kila aina. Hii aya hii ya kumuudhi Muislamu inahitaji muhadhara wake mbali peke yake insha Allah tabaraka taala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo kwamba tumeinukuu zaidi mara moja katika mihadhara hii, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba Waislamu wamesalimika kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake. Hawaudhi kwa ulimi wake wala hawaudhi kwa mkono wake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Kwa hivyo mwenye kufanya hii alman, kusimbulia, inakuwa mambo mawili hayo kayafanya. Ndio maana ukaona wewe katika nadhari yako pengine kutazama kuna kitu kidogo, lakini kuja kukipima unakuta la, kumbe ni jambo zito. Tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Unadhani kwamba ni kitu chepesi, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba wanakusumbulia kwa sababu wamesilimu, waambie kwamba musini la qul la tamunu alayhi islamakum, ambie musinisimbulie Uislamu wenu, bali llahu yamunu alaykum an hadakum lil iman. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki hiyo kusimbulia nyinyi, kwa sababu yeye ndiye ambaye kwamba amekuongozeni katika imani, in kuntum sadiqina, kwa nyinyi wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ambaye kwamba anaongoza, ndiye ambaye anafikisha, ndiye ambaye anatoa, ndiye ambaye kwamba anazuia. Wanasema maulama wa tafsiri na ambao kwamba wamezungumzia katika sababu nuzul, sababu za kuteremka aya, kwamba aya hii iliwajia baadhi ya Waarabu na wengine wanasema al-Arab mabedui, yani ambao kwamba walimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Muhammad kwamba sisi tumekukubali wewe, tumesilimu pasi na kukupiga vita, wakati kabila fulani imekupiga vita, watu wamekupiga vita, sisi tumekukubali moja kwa moja. Kwa hivyo jambo hili kana kwamba unamsumbulia Mtume, yani ule Uislamu wako. Mwenyezi Mungu ikawa halikulikubali hilo, akawarudi kwa aya hii. Kwa hivyo ndugu Muislam, unajifunza nini katika aya hii? Unajifunza meseji gani katika aya hii? Unajifunza risala gani katika aya hii? Hilo ndio jambo muhimu ambalo kwamba tunatakiwa tuwe tunalifikiri katika kila aya ambayo kwamba tunaisoma. Tunalojifunza taban hilo la kuacha kusumbulia kwa sababu hizo, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba kwanza yulhiqul adha kwa yule ambaye kwamba umempa kitu, inakuwa unamuudhi yule ambaye kwamba umempa kitu. Na ukimuudhi maana yake nini? Ukimuudhi maana yake atakuchukia. Haikuchukia maana yake nini? Haikuchukia maana yake ama ataanza kwenda kusema kwa watu vile vile, itakuwa na yeye pia kapata sehemu yake ya kusengenya. Haikusengenya maana yake nini? Maana yake kawaambia watu kwamba wewe ni mbaya. Maana yake nini? Inakwenda inakuwa jamii nzima iko hivyo, jamii haikupata nini? Jamii haina watu wenye kupendana na wenye mmoja na mshikamano. Kwa hivyo utaona kitu kidogo kimetafara, kimetoa matawi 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 matawi, tunakuta jamii ambayo kwamba haipenda yule anamchukia yule, na yule anamchukia yule, na yule anamchukia yule, na hatima yake ndio adui anapata mpenyo. Kwa hivyo tumekataza jambo hili, kusumbulia. Usimbulie. Wewe ikiwa mtu umempa kitu halafu akabadala ya kufanyia wema na wewe kufanyia ubaya, khiari yake na Mungu wake, Taban chako ni kumnasihi, lakini usivunje wema wako. Na huu uko kila aina, hata kama mtu umemwajiri katika kazi vile vile, kumwajiri alafu na kwanza kama simie yule alikuwa tabani, pesa ya kutumia hana. Yote hayo ni katika jumla ya alman, kusumbulia. Katika Sura al-Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya ambayo kwamba yanafuata. Anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wale ambao kwamba wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haijatosha, eh? Kuna masharti mengine yapatikane. Unaweza ukatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi, hutakiria, hutaki kujulikana, lakini baadaye ukaharibu. Kwa sababu gani? Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawafatishi yale ambayo kwamba wanayatoa, hawafatishi kusimbulia wala hawafatishi kuudhi, hamuudhi mtu. Unamsaidia mtu halafu unamuudhi, maana yake nini? Unamsaidia mtu halafu unaanza kumsengenya au kumsumbulia, maana yake nini? Kwa hivyo unaharibu ujira wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa kwamba wenye sifa hizo, lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hao ndio ambao kwamba watapata ujira wao mbele ya Mola wao, hawana hofu juu ya, hakuna hofu juu yao, wala hum yahzanun, hawana hofu. Wengine wamefasiri kwamba huko wanaokwenda hawana hogopi kitu wao akhera, wanaona hali yao itakavyokuwa. Wala hum yahzanun, wala hawahuzuniki kwa huku nyuma walioacha dunia, hawahuzuniki na dunia. Watu wema hawana haja tena dunia. Kwa hivyo toa mali yako kadiri ya uwezo wako basi na kusumbulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema maneno mazito kuhusu kusumbulia. Anasema thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama, watu aina tatu Mwenyezi Mungu hawatazami siku ya Kiyama. Si kwamba hawaoni, hawatazami ni kwamba yaqta'u anhum rahmatah, anakata rehema yake kabisa kutokana na hao. Hawapati shafaa mtume hao, hawapati chochote hao, maana yake ndio maana kukata rehema. Watu gani? Wa kwanza al-aq liwalidayhi, na hapa tuhadhari sana. Wa kwanza ni mwenye kuwatupa wazee wake wawili. Wazee wawili jamani, hao pepo ipo hapo na moto upo hapo. Pepo ipo hapo na moto upo hapo. Wazee wawili. Mtume sallam katoa kila usia kuhusu wazee wawili, kila lugha anatumia kuhusu wazee wawili. Na hapa ningependa kutoa hadhari, na hadhari hii hasa aghlabu yake inahusu akina mama, ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, wanawake. Tumeshuhudia kesi nyingi, tumeshuhudia, tunazijua yani kwa majina fulani na fulani na fulani na fulani. Mtu anakwenda kuoa pahala, halafu inatokea riziki inakwisha, wanaachana na mwanamke, pengine amepata watoto, basi inakuwa tena ni ugomvi, uhasama, uadui. Hauishii hapo, watoto wanatiwa maneno dhidi ya baba yao, wanatiwa maneno dhidi ya baba yao kwamba jamani, kumfanya baba ni mtu mbaya, na watoto wadogo, watoto hata kama watu wazima, maneno yanayoingia, unajua mtoto kwa mama yake tena mpaka awe na akili timamu vizuri, maneno yanayoingia, wanatupa baba zao, hawendi kuwasalimia, wanawahasimu kabisa, hasama uhasama baina mtoto na baba yake. Sababu nini? Mama kwamba yeye kaachwa, kasahau huyu mama alioachwa kwamba hili riziki ishakwisha. Ndio maana kama riziki ilikuwa haijasha ingekuwa ndoa inaendelea tu. Kwa hivyo ipo hii sana wakutia maneno watoto wanaoingia anamhasimu. Sasa tukuulize wewe mama ambaye kwamba unawatia maneno watoto wako mhasimu baba yao, hawa watoto wako wewe unawapenda, unawachukia? Na wewe mwenyewe jiulize, manake ikiwa unawapenda vipi unawachukua watoto wako unakwenda kuwatia katika shimo la Jahannam, katika moto wa Jahannam, adhabu Mwenyezi Mungu unawatia, unawapeleka huko.
Yaani wewe tunaambia unapenda watoto wako, halafu unaamrisha kwenye pombe, ndio unawapenda? Unawapenda watoto wako, unaamrisha wakazini, ndio unawapenda? Basi ndio haya ya sasa na hayo yote matendo motoni hayo. Hata mtu anamwasi babake, anamhasi babake, makazi yake ni motoni. Mtume anasema kwamba hao Mwenyezi Mungu hawa tazami. Na katika hadithi nyingine alipokea Muslim kwamba la yadkhulul janna al-aq liwalidayhi, haingii peponi atakayetupa wazee wake wawili, haingii, makazi yake ni motoni. Kwa hivyo akina mama hasa na kwa jumla wote, watu wote kwa hakika, lakini hizi kesi nimeziona sana kwa kina mama, sipata kuona hata kesi moja kwa kina baba. Labda itakuwa ipo moja moja, pengine ni rare case kwamba mtu kumwambia mwanawe mhasimu mama yake si kitu rahisi, na mtoto kwa mama pia kupokea maneno hayo si rahisi, lakini hizo tumeziona. Na wakati mwingine mtu hata hajafikia kuachwa, hivyo hivyo inakuwa basi mtu anawatia maneno watoto wake dhidi ya upande wa wazazi wake, upande wa baba, wale hivi wale hivi, wale hawakupendi, wale hivi, wenyewe hawakupendeni, wale wanakuchukieni, wanakwambieni. Kwa hivyo na watoto wenyewe pia wanatakiwa na watumie akili zao vizuri, watuze akili zao. Wewe ikiwa mtu jamaa wa kawaida tu, mbali baba mama, kuwahasimu kwa kata, basi makazi yako ni motoni. Vipi baba na mama? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, basi inaelekea nyinyi mtapotawala katika tafsiri moja, au mtapoondoka, yani mtapogeuka kupigana vita vya jihadi katika tafsiri nyingine, kwamba an tufsidu fil ardi, mfanye ufisadi katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na muwakate jamaa zenu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao Mwenyezi Mungu kawalani, kwamba kawalaniwa ni kwamba kafukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Fa asammahum wa a'ma absarahum, wakafanya kwamba ni mapofu ni maziwi. Hao watu hao ni vipofu viziwi hao. Kwa hivyo ndugu, hasa akina mama, msiwatie watoto wenu damu zenu mlioziweka katika matumbo yenu katika miezi 9, mkazizaa mkazilea na mkadhania kama mnazipenda, mkawafitinisha na baba zao na ami zao na ndugu zao, mtakuja kuwaweka watoto wenu katika moto na nyinyi wenyewe mtajiweka vibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallam hapa anasema kwamba wa kwanza alikuwa ingia peponi nani? Al-aqlu walidayhi. Halafu wa pili nani? Mudminul khamr, mtu ambaye kwamba anaendelea kulewa, hakuacha, hakutubia, huyu pia pepo haipati. Na watatu ndo huyu ambaye kwamba anahusiana na maudhui yetu, walmannan bima a'ta, mwenye kusumbulia kwa alichotoa. Mtume anasema haingii peponi, hao hawaendi peponi hao, Mwenyezi Mungu hawatazami kabisa. Na katika riwaya nyingine, thalathatun la yukallimuhum Allahu wala yanzur ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Hii hadithi ya Abu Dharr, kwamba watu aina tatu Mwenyezi Mungu hawasemeshi, hawatazami siku ya Kiyama, wala hawatakasi na watapata adhabu kali. Nani hao? Faqultu ya Rasulullah, man hum? Khabu wa khasiru. Nani hao? Kwa hakika hao wameondoka patupu, wamehasirika hao. Faadaha faqultu, Mtume akarejea na mimi nikasema tena Abu Dharr, man hum ya Rasulullah, nani hao? Wa kwanza ndo hapa nikakwambieni kwamba siku zote tusipime vipimo mambo kwa vipimo vya akili yetu tu, tuangalie hukumu za Mwenyezi Mungu. Wa kwanza almusbil, mtu ambaye kwamba mwanamme kavaa nguo imevuka vifundo viwili. Ni makosa makubwa katika sharia ya Kiislamu nguo yako kuvuka vifundo viwili, haitakiwi kabisa. Nguo mwisho kifundo chako kwenye kifundo unaruhusiwa mpaka kwenye kifundo, isivuke. Muislamu mwanamme, lakini mwanamke anaruhusiwa baada ya kufika chini aongeze tena dhiraa nzima ili miguu yake isifunike, isifunguke. Kwa hivyo wa kwanza ni huyo, wa pili nani? Ndio huyo kwenye maudhui yetu, almannan, mwenye kusumbulia. Mtume anasema hao Mwenyezi Mungu hawatakasi wala hawatazami. Na watatu almunfiq, almunafiq sil'atahu bilhalifi kadhiban au bilhalifi alkadhib, katika riwaya nyingine, mtu ambaye kwamba anatoa, anauza bidhaa yake Kwa kiapo cha uongo. Wallahi nimenunua riali 20, kumbe kanunua riali 5. Ataka kupiga bomu wewe. Basi Mtume anasema hawa ni watu ambao kwa Mwenyezi Mungu hawatazami kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba Uislamu unatufundisha. Kwa hivyo ndugu Uislamu, izingatie ile aya kwamba Mwenyezi Mungu aliposema yamununa alayka naslamu qul la tamunnu alayya islamakum, wanakusumbulia kwa sababu ya kusilimu, basi sema kwamba msinisumbulie Uislamu wenu, bali lillahu yamunu alaykum an hadakum liliman, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki ya kukusumbulia nyinyi kwa kukuongozeni katika imani, kwa sababu kila neema ambayo kwamba unayo basi inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.